Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha wilayani Tarime mkoani Mara zimesababisha mafuriko makubwa yaliyogharimu maisha ya watu 9 wa familia moja katika eneo la Bugosi, Tarime mkoani Mara. Mafuriko hayo yametokea jana mapema asubuhi. Mafuriko hayo yalibeba waathirika hadi Mto Mori, huku yakiharibu mali na mazao mashambani.
Ikabidi tutafute njia nyingine ya kuzungukia kama tunarudi mjini. Bahati nzuri tukapata mwanya, tukaja mpaka huku chini. Tukaja kuwatafuta huo huo usiku kwenye saa 8. Mwili wa kwanza tumepata kwenye saa 9:30. Kwa kijana mdogo amekumbatia mti. Ni watu 9. Ila mimi kama kumbukumbu yangu nakumbuka watu 7 au 8. Kwa wengine hao wale watoto wengine nasikia walikuja likizo, kwa wengine hao siwafahamu, maana na muda kidogo sijawatembelea pale nyumbani.
Tulipata wito ambao ulitoa taarifa ya kwamba kuna baadhi ya watu wamesombwa na maji eneo la Mnagusi. Tulifika eneo la tukio. Zoezi hili la utafutaji linaendelea. Niombe sana wananchi wetu ambao toka jana tumekesha nao, tunaendelea na swala zima la utafutaji wa hawa watu. Twende.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Goere amethibitisha kuwa miili 7 tayari imepatikana na juhudi za kutafuta miili mingine iliyosalia zinaendelea kwa kushirikiana na timu ya uokoaji pamoja na wakazi wa eneo hilo. Aidha, serikali imehimiza wakazi waondoke katika maeneo yenye uwezekano wa mafuriko huku ikiahidi msaada wa waathirika wa familia zilizoathirika. Viongozi wa serikalini pia wamesisitiza umuhimu wa kuimarisha mifumo ya mifereji ya maji ili kuzuia madhara makubwa zaidi wakati wa mvua zinapoendelea. Joseph Isangura, Media Wire Express.